Guardrails.
Fence au vizuizi vya kutulinda usianguke kiroho, au ukianguka usiumie kupita kiasi, au ukianguka usife kiroho.
Spiritual guardrails.
Fensi za kiroho au kuta za kiroho.
Nilipokuwa ninatafakari kuhusu hili neno
When I was meditating on this word
na kuangalia mifano ya kuta hizi,
and looking at different examples of these fences,
nikagundua ya kwamba
I realized that
ziko kuta au fensi huwa zinajengwa kwa ajili ya usalama wetu.
there's some fences that are built for our protection.
Tena nikashangaa, kumbe hata barabarani
Then I realized even on the road,
vile vinyaya vinavyofungwa
those fences that are on the road,
zina jina jingine kama guardrails.
they also have another name called guardrails.
Ni fensi inayowekwa kulinda kama utapata ajali utoke barabarani,
They are fences that is being placed to protect you, so just in case you get in an accident, you don't get off the road.
itakudaka, itapunguza ukali wa ajali.
It will protect you. Those fences will reduce the impact of the accident.
Katika ulimwengu wa roho, Bwana akaanza kuniambia ya kwamba kuna kuta za kiroho,
In the spiritual realm, God starts speaking to me. He said there are some fences of the spirit.
kuna guardrails za kiroho
There are some guardrails of God's spiritual guardrails that help us.
ambazo zinatusaidia. Ziko zingine ambazo zinakusaidia usitoke barabarani.
There's some other guardrails that help you so that you are not off the road.
Ukiwa unaenda kuosha gari
So as you are going to wash your car,
kwenye hizi auto car wash,
when you go to these machines that are automatic zinazosafisha barabara magari,
kuna guardrail moja,
kuna fences ambazo
kuna guardrail moja
there is a guardrail in the car wash.
yule mtu pale anakuongoza, anasema tairi liingie pale, liingie pale tairi.
There is a person that directing you so that your tire may go right in the right guardrail to where to wash your car.
Huyo mtu haumdharau,
That person you do not despise.
anakuelekeza mahali pa tairi likanyage.
He is leading you so you can step on the right direction.
Ukishaingiza tairi yako.
Once you enter with your tire in there,
Hold on a minute. Is everybody listening?
are you guys listening?
Hallelujah.
Hallelujah.
Mguse mwenzako.
Now touch your neighbor.
Mwambie mchungaji ameshtuka.
Oh, she said, Pastor just realized something.
Neno linapiga. Hallelujah.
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 Kwa hiyo ukiwa unapitisha gari kusafisha,
So therefore, so as you're going to take your car to the wash,
yule mtu haumdharau, anakuelekeza
that one person is directing you to enter the car wash.
tairi kisha ingia,
So once your tire enter that, he tells you, yes, you're good.
anakuambia umepatia, anakuambia usiguse steering,
Then he tells you, don't touch your steering.
usiguse usukani, kwa sababu kuna guardrail, hautatoka.
Don't touch your wheel. Because there are some guardrails. You won't get off.
Katika Mungu
In
kuna spiritual guardrail.
God, there are spiritual guardrails.
Usipokuwa nazo ni rahisi kutoka njiani.
If you don't have them, it is very easy for you to get astray.
Usipokuwa nazo kuta,
If you don't have those wall guardrails, you will get off the road.
utatoka tu njiani, kwa sababu adui yako shetani kama simba ungurumaye, kazi yake ni kutafuta namna ya kukutoa,
Because your enemy, the devil, is a roaring lion. His job is to look for you, how to get you off course.
na ni mjanja sana.
And he's very conniving.
Kwa hiyo usipokuwa na guardrails za uhakika, anaweza akakutoa.
So if you don't have those guardrails, oh, the sure guardrails, he can remove you from God.
Ndio maana nawaogopa watu wanaodhani unaweza ukaokoka, wanaodhani unaweza ukaokoka
And that's why I'm very afraid of people who think that you can be born again and that you don't need any guardrails.
halafu uhitaji guardrail. Unatembea tu bila kuwa na guardrail.
You just walk in without having guardrails.
Uokovu wako ambao shetani anauchukia Lazima utapoteza.
Your salvation that the devil hates, He will take it away from you.
Lazima utapoteza.
You're going to lose your salvation.
Ni muhimu uwe na guardrail zinazolinda wokovu wako ili uweze kutembea katika mstari, na hata ukitikisika
You must have guardrails that protect your salvation so you can walk in a straight line. And even if you shake a little bit, in the spiritual realm,
kwenye ulimwengu wa roho, kuna aina nyingine ya guardrail ambazo zinaitwa shepherd, mchungaji.
there are other type of guardrails that they're called, that what you just said. That's called mchungaji, shepherd.
Kuna aina nyingine ya guardrail zinaitwa mchungaji.
There are some other type of guardrails that are called pastor.
Sizungumzii mchungaji mlevi,
I'm not talking about drunken pastor.
nazungumzia mchungaji anayemsikia Mungu,
I'm talking about a pastor who listens and hears from God,
mwenye moyo una roho ya uadili,
who has a discerning heart,
anaweza akakunusa kabla hujasema kitu.
who can sense before you even say anything.
Anaweza akakosa raha, kumbe mtoto wake anapata shida mahali.
He may have disturbed in his heart, but because his child is having trouble right now.
Haleluya! Nimesema haleluya.
Hallelujah. I say hallelujah.
Ninakuambia tena, usicheze na uokovu.
I am just saying, don't play with your salvation.
Shetani hajawahi kufurahia uokovu wa mtu yoyote.
Devil has never been happy with your salvation.
Sizungumzii ule uokovu wa kawaida
I'm not just talking normal salvation that you just make yourself happy.
wa kufurahishana, sizungumzii wa namna hiyo.
I'm not talking about that salvation.
Nazungumza ule wokovu ambao ukishaupata
I'm talking about type of salvation when once you get it, you feel that you have been changed.
unasikia umebadilika. Narudia tena, nazungumzia wokovu sio ule wa kawaida kawaida.
I repeat, I'm talking about salvation, not just normal salvation.
Nazungumza ule ambao ukiupata
That way, I'm talking about salvation that when you receive it, you feel that you have been changed.
unasikia kubadilika, na ukitaka kuupoteza
And if you wanna, just in case you wanna lose it, you feel no peace.
unakosa raha,
You have no peace.
unapata manunguniko,
You feel no peace in your heart.
unasikia kuna vitu vimepungua.
You feel that there's something is wrong inside of you.
Huo ndio wokovu naouzungumzia.
That is the type of salvation I'm talking about.
Wokovu namna hiyo unamhitaji mchungaji.
That type of salvation, you need a pastor.
Kwa hiyo guardrail namba moja.
So, first guardrail,
Ama baadaye nakaribia kumaliza sasa.
I'm about to be done.
Nitakupatia mistari yote baadaye.
I'm giving you all the scriptures later on.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwangalie mwenzako, mwambie utapata mistari,
Look at your neighbor. Tell her you're going to get the scriptures. You're going to get the scriptures.
lakini elewa neno la leo
But you first must understand the word today.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nimesema katika jina la Yesu.
I say in the name of Jesus.
Mpigie Mungu makofi.
Now clap for God. Clap for God. Hallelujah.
Piga makofi kwa nguvu kabisa.
Now clap hard for God.
Hakuna kitu cha thamani kisicholindwa.
There is nothing precious that is not being guarded.
Wokovu ni kitu cha thamani.
Salvation is very precious.
Mwanadamu akiupokea wokovu,
When a human being receives salvation,
kuzimu inakasirika,
the hell is not happy.
mapepo yanachukia,
Demons are not happy.
mizimu ya kwenu inaanza kuhangaika.
Demons from your ancestors start to have problems.
Wengine nafikiri ni utani.
Some of you think I'm here joking.
Hakuna mizimu duniani inaruhusu wokovu.
There is no
Mizimu in English, help us.
ancestral spirit that gets happy when you get saved.
Tuko pamoja?
Are we together?
Hakuna mizimu inafurahia wokovu.
No ancestral spirit are happy for your salvation.
Na humu ndani ni watu wachache sana,
And in this room, there's so very few people.
tena nasema wachache,
I say very few people
ambao mizimu ya kwao haiwafuatilii.
that their ancestral spirits are not following them.
Nitaka kusema mizimu ni ya kishenzi, lakini ngoja nibadilishe neno. Mizimu hii
I want to say these ancestral spirits are stupid, but these ancestral spirits,
huwa haijali umejaa roho kiasi gani.
they don't care how much spirit you have or you've been filled with the spirit.
Maana yake mizimu hii
Because these ancestral spirits
ni mapepo yaliyogeuka kama hujui,
are demons that change if you're not aware,
yakaanza kufanya kazi na mwanadamu,
and start working with human beings
yakaanza kumfanyia mwanadamu vitu fulani fulani vya miujiza,
and start doing Miracle things to a human being.
halafu yakataka mwanadamu aiabudu.
And they want the human being to worship them.
Ndio mizimu hiyo.
And those are the ancestral spirits.
Kwa hiyo hiyo mizimu
So those ancestral spirits, they have power.
ina nguvu, huwa haina kuogopa unanena kwa lugha.
They are not afraid that you speak in tongues.
Unaweza ukashandandandanda, imekaa hapo.
You might speak in tongue and they're right next to you.
Unaweza ukasema kwa jina la Yesu,
You might say in the name of Jesus.
inaweza kuthubutu kurudia pia.
They might even try to repeat what you just said.
Haujui roho ngumu ya mizimu,
You have no idea
roho ngumu, how hard.
how hard these spirits are.
Ina roho ngumu sana,
They have a very hard heart spirit.
inaweza kuwa inaungua, lakini haikuoneshi kama inaungua.
They might be burning, but they will not show you that they are burning.
Inaweza kuwa inateseka, lakini haikuoneshi inateseka, kwa sababu inajua nguvu ya kukushawishi.
They might be struggling or suffering, but they will not show you that they are struggling. Because they know the power of persuasion.
Ikijifanya haiungui,
If they pretend they're not burning,
inakushawishi ukate tamaa.
then they persuade you to give up.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Piga Mungu makofi mara moja.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninakaribia kumaliza.
I'm almost done.
Nasema nakaribia kumaliza.
I'm almost done.
Nampatia maji kidogo binti yangu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja mpaka sasa. Praise the Lord, everybody. Are we together? My American people, are we together?
Are we together?
Do you understand what we're talking about?
Do you guys mnaelewa naongea nini?
Is our accent kind of bad? Come on, talk back to me.
Ongea na mimi, ongea na mimi.
Is our accent okay? Hallelujah.
Amen.
Because we Africans, we can say something,
Unajua sisi wa Afrika tunaweza kusema kitu
and if you don't understand, and we feel you understood, you get pigged.
kama uelewi na tunajua kama umeelewa, we chapa you, we beat you.
Hallelujah.
Hallelujah.
I said hallelujah.
I say hallelujah.
This is why many of you in here,
Hii ni kwa sababu wengi hapa ndani yetu, you understand us.
mnatuelewa. Nasema mnatuelewa kwa sababu tunalazimishaga.
You understand us. Because we force each other.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mguse mwenzako mwambie namuelewa mchungaji.
Touch your neighbor, say, I understand the pastor.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sasa ukiokoka,
So when you get born again,
hatua ya kwanza hiyo ni guardrail ya kwanza,
so the first guardrail
ni wokovu wako.
is your salvation.
Sasa nikurudishe nyuma kidogo tu,
So I'm just going to take you back a little bit.
tusome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, First Thessalonians,
Let's read 1 Thessalonians.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5
1 Thessalonians chapter 5,
mstari wa 23.
verse 23.
Andika, andika, andika. Na Mathayo sura ya 10
And Matthew chapter 10,
mstari wa 28.
verse 28.
Nataka uone vitu fulani hapa afu tunamaliza.
I want you to see something here and we're going to finish.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Utaona vitu vitatu ambavyo mwanadamu anakuwa navyo.
You're going to see three things that human beings have or possess.
Nitajaribu kusema Kiswahili afu nitalikumbusha Kiingereza.
I'm going to say them in Swahili. You guys can remind me.
Utakuta kuna body, soul and spirit.
Kuna mwili, nafsi na roho.
Sawa? Sawa. Nataka kwenda haraka haraka, tutasoma hii mistari mingine baadaye. Tusome kwanza First Thessalonians chapter 5 23.
Tutasoma Thessalonians 1:5-23.
First Thessalonians chapter 5 verse number 23.
1 Thessalonians chapter 5, verse 23.
We're going to read.
We're going to read, now may the God of peace himself
The God of peace himself sanctify you, awatakase kweli kweli.
sanctify you completely, and may your whole spirit and soul and body
Sikia sasa hapo kwamba nafsi yako yote, roho yako yote na mwili wako wote utakasike
be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ.
bila kuwa na malalamiko ya namna yoyote. Umeona?
Are you guys see that?
Umeona?
Amen.
Anakuonesha kwamba kila mwanadamu ana roho, nafsi na mwili.
He is showing that every human being has spirit, soul, and body.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini tukienda mstari wa sura ya 6
But if you go chapter 6,
mstari wa 19 na 20, sura ya 6, aina sura ya 6. Okay, nimeigusa vibaya. Romans chapter 12
Romans chapter 12, verse number 1,
verse number 1 na John chapter 4 chapter 24 na John chapter 3 verse number 6.
and John 4, chapter 24, and John chapter 3, verse number 6.
Na I hope utakumbuka,
And I hope you're going to remember.
na naamini utakumbuka.
I believe you're going to remember.
Hallelujah.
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 Romans 12:1.
Romans 12:1.
Sikiliza Biblia inavyosema.
The Bible says, I appeal to you, therefore, brothers, by the mercy of God, to be present your body to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship.
Aha. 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 One more time. Sikiliza kwa makini.
I appeal to you, therefore, brothers, by the mercy of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship.
Aha. Sikiliza, anazungumzia mwili sasa.
Now, he's speaking about the body.
Wokovu nao uzungumzia.
The type of salvation I'm talking about,
Kuna wokovu za aina tofauti, watu wa Mungu.
there are different types of salvation, people of God.
Kuna wokovu unafundishwa kwamba mwili bwana uko tu hivyo, usijali hata kama unafanya vitu vibaya vibaya.
There are type of salvation that tells you, don't pay attention to your body. Even if you're doing bad things, don't worry about it.
Usijali, kwa sababu Mungu amekuokoa roho.
It tells you, don't worry about it. Because if God has saved your spirit, be very careful with this type of salvation.
Uwe mwangalifu na wokovu wa namna hiyo. Nimesema uwe mwangalifu na wokovu wa namna hiyo.
I say be very careful of this type of salvation.
Kuna aina mbalimbali za wokovu,
There are different types of salvation.
na zingine humu ndani najua hamzipendi, zinaruhusu kuwa na mke wa pili.
I know some of you, you guys don't like it because they allow you to have a second wife.
Wokovu zingine zinakuruhusu hata ukiwa na kabinti ka pembeni, hamna tatizo.
There are other salvation that allow you to have a side piece.
Humu ndani najua ninyi
I know in here, none of you guys understand or believe in that type of salvation.
Kuna wokovu ule mwingine unakuruhusu uwe na boyfriend na mnaweza mkalala tu kama kawaida.
And there's some type of salvation that allows you to have a boyfriend you can sleep with him, no problem.
Najua humu ndani hamna watu wa namna hiyo.
I know none of them are here in this house today.
Mwangalie mwenzako, mwambie
Look at your neighbor. Say,
hujaguna vizuri. Mwangalie tena, mwangalie tena, mwangalie mwenzako, mwambie
No, you say it again. Say,
Kuna ule wokovu ambao unakuruhusu vitu fulani ambavyo mwili unataka,
There are type of salvation that allow you to do something because the body wants it.
lakini tumesoma nini?
But what did we say? What did we read?
Tumesoma sura ya 12 mstari wa kwanza.
We read chapter 12, verse 1.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenye maana.
I appeal to you, therefore, brothers, by the mercy of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship.
Sasa
Therefore,
mwili
the body
una complications zake,
have a lot of complications.
ambapo usipopata wokovu sahihi
That if you don't have true salvation,
ambao ni guardrail yako ya kwanza,
that is your protection of guardrail, your first guardrail,
halafu ukapata guardrail ya pili inaitwa Roho Mtakatifu.
and you get the second guardrail, which is the Holy Spirit.
Tunamalizia hivyo, ziko guardrail kama 5 au 6.
We are about to finish. There are 5 or 6 guardrails.
Ukishapata Roho Mtakatifu kama guardrail,
If you get Holy Spirit as your guardrail,
Unapata guardrail au fence ya pili, ya tatu unaipata ni mchungaji anayekusaidia utembee katika uokovu wa namba moja.
so you get the spiritual guardrail, which is the Holy Spirit, and the third one is your pastor who helped you to walk in the salvation that we cover, which was number one guardrail, which is salvation.
So naisikia sauti ya Grace kama ndio anahubiri.
You hear Grace?
Kwa sababu mara nyingi nimemwambia kwa miaka mingi sana kuna mhubiri humu ndani ya huyu binti. Haleluya. Nimesema kuna mhubiri ndani ya binti huyu.
I said there is a preacher inside of Grace.
Na nina uhakika 100% bila sicheki wala.
And I'm 100% and I'm not even laughing.
Vita vya huyu binti
Oh, Grace's battles are very big, more than you can think.
ni vikubwa kuliko tunavyofikiria. Kwa sababu ya kile ambacho Bwana alimuitia tangu alipozaliwa.
It's because of what God has called her to do since she was born.
Amekuwa anahangaika ni wapi apate kukaa ili aende sawa sawa.
She was trying to figure out where she can stay so she can go in the right direction.
Alikutana na wahuni wachache waliokuwa wamevaa suti.
She met a few thieves who wear suits.
Wamefanya mazoezi ya kunena kwa lugha,
Now they have worked hard to speak in tongues, but they don't have the Spirit of God.
lakini hawana roho wa Bwana. Unajua mtu asiyekuwa na roho wa Bwana akinena,
Now you know if somebody who does not have the Spirit of God and they speak in tongues,
kunena kwa lugha kunakuwa kukavu kama mahindi ya mchana.
I'm telling you, their speaking in tongues is so dry as maize, and I don't know the rest. Dry maize.
Lakini ni moyo wa huyu binti wa kumtafuta Mungu.
But it's the heart of this girl to search for God.
Maana yake ukijua historia yake,
Because if you know her history,
wokovu wake hakuupatia Ulaya,
her salvation, Grace did not get it from here, America.
aliupatia Afrika.
She was born again in Africa, Tanzania, Africa.
Sitaki kuonesha upendeleo,
I'm not going to favor her.
lakini naamini wokovu kule Afrika
I believe that the salvation in Africa,
kuna version ambayo iko vizuri sana.
there is a version of salvation that is very good and authentic.
Nasema tena, kule Afrika
I'm saying again, in Africa,
kuna toleo, kuna version moja nzuri sana
there's a wonderful version
ambayo huyu binti ndio aliyoipata.
that this girl received.
Kwa hiyo katika kuhangaika akawa anaweza kufika mahali wakapiga ndimi
So as she was struggling, she found it somewhere where people speak in tongues,
na wanamuonesha na suti zao kwamba wao ni wachungaji.
and they show up in their suits that they are pastors.
Halafu kwa sababu amejaa roho
And because they are full of the Spirit,
anaenda nao, halafu anafika mahali
she goes with them, and then she reached to a point,
anakuta ni kopo tu.
then she finds it's empty.
Nasema tena ni kopo tu.
And I'm just telling you again, it's empty.
Linajaribu kunena kwa lugha, lakini kavu kama mahindi ya sama.
That is trying to speak in tongues. But very dry like maize during summertime.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu inua mkono kwa mwenzako, jirani yako, high five. Hebu mguse mwenzako, high five.
High five your neighbor.
Mwambie hii kali hii.
High five your neighbor. This is powerful. This is powerful.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nimesema Bwana Yesu asifiwe.
I say, praise the Lord.
Kwa hiyo wokovu wako
So therefore, your salvation, that is true and righteous.
ulio sahihi ndio guardrail ya kwanza, na mwili wako ambao ndio umeuvaa
That is your first guardrail. And your body, that is what you're wearing or you have on,
unakuwa ni vita yako ya kwanza.
becomes your first battle.
Huo mwili huo,
That is your body.
vita yako ya kwanza.
Your first battle.
Kwa hiyo shetani akifanikiwa kukupa wokovu sio wenyewe,
So if the devil is able to give you a salvation that is not true,
na kuambia vita ya mwili hautaishindaga.
I tell you, the physical battle you will never overcome.
Vita ya kupambana na huu mwili
The battle with your body,
hautakuja kuishinda.
you will never overcome.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho
Because your body always fights with your spirit.
wakati wote.
All the time.
Tena mwili unatamani vile vitu ambavyo wewe unavitaka.
The body always wants the things that you want.
Tukifanya maombi ya kufunga,
If we do fasting,
tunakula na nyama
that we eat meat,
Kunywa na maziwa, tunakula na vitu vizuri vizuri.
And we drink milk. And we eat good things.
Nitaka kusahau, tunakula na burger,
Then we eat hamburgers.
tunaenda na Chipotle, tunakwenda na sheki sheki, mnaita sheki sheki, shak shak sheki sheki.
And we go to Chipotle.
Kuna restaurant inaitwa nini? Shake Shack. Mnajua, mnajua vingi, mnaendaga huko.
And we go to Shake Shack. I know you guys go there.
Mnapajua, lakini napaita mimi sheki sheki.
Shake, shake, you like shake, shake.
Pana kusheki sheki kweli hujui tu.
You just shake. You shake as you just don't know.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tukifanya maombi ya kufunga namna hiyo,
If we do that type of fasting,
mbona tutafunga wengi?
if we do that type of fasting, a lot of us will fast.
Nilikuwa namwambia mama leo asubuhi,
I was telling my wife this morning,
tupungue uzito, tupungue uzito.
we must lose weight, we must lose weight.
Tupungue uzito, tupungue uzito.
We must lose weight, we must lose weight.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Haleluya.
Hallelujah.
Mguse mwenzako.
Touch your neighbor.
Mguse mwenzako.
Touch your neighbor.
Mwambie, how much do you weigh?
How much do you weigh? How much do you weigh?
Wait for an answer. Subiri jibu.
Wait for an answer. Ask your neighbor, how much do you weigh?
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Hebu tuende kwenye somo.
Let's go back to our word.
Kwa hiyo guardrail ya kwanza ni wokovu.
So your first guardrail is your salvation.
Lakini sasa unakuwa na vita na mwili.
But then you have a battle with your body.
Halafu kuna nafsi,
And then there is a spirit.
halafu kuna roho.
And then there is a soul.
Sasa ona kitu hapa.
So let us see something here.
Kitu kizuri sana.
This is really good.
Kitu kizuri sana. Mwambie mwenzako kitu kizuri sana. Mwambie tena kitu kizuri sana.
Tell your neighbor, this is really good.
Mwambie vizuri kitu kizuri sana.
Tell your neighbor, this is really good.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 28.
Matthew 10, 28.
Again, kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 28.
Matthew 10, 28.
Hebu tusome tu haraka tumalize.
Let's just read that and we're going to finish. Matthew 10, 28. The Bible says, and do not fear those who kill the body but cannot kill the soul.
Sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Usiogope wale au kile kinachoua mwili. Ni hivyo, si ndio? Kills what? Read.
Do not fear those who kill the body but cannot kill the soul.
Usiogope hao ambao wanaweza kaua lakini hawawezi kuua, sio roho, so nafsi.
Soul. Nice.
Mguse mwenzako.
Touch your neighbor and touch on and say, soul.
Biblia yako inasema nini hapo? Inasema mwili halafu roho. Sawa, ni kwenye kutafsiri tu hapo. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya.
I say hallelujah.
Anasema usikiogope hicho kinachoweza kuua mwili lakini hakiwezi kuua nafsi. Lakini huko inasemaje kwenye Kiswahili chenu? Hakiwezi kuua roho. Hebu tukae na hiyo kwanza. Sawa?
Let's park right there.
Kwa sababu ya ukweli kwamba roho haiwezi kuuawa.
Because the truth is, your soul cannot die.
Your spirit.
Your spirit cannot die.
Sawa? Sawa ndugu zangu.
Are we good?
Ngoja niendelee kusoma.
Okay. So do not fear those who kill the body, they cannot kill the soul.
Aha.
Rather fear him who can destroy both soul and body in hell.
Sasa je, hapo unasikia roho, nafsi na mwili, si ndio?
So now you hear spirit, body, and soul, right?
Hiyo roho iliyoandikwa hapa ni ya S ndogo, spirit ya herufi ndogo.
The spirit that is written here is the spirit with a small s.
Sasa Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7,
Now, first, the Genesis chapter 1, verse 7, chapter 2, verse 7.
chapter 2 verse 7. Huyu binti anajitahidi sana.
She's trying her best.
Nasema tena anajitahidi sana.
I'm telling you, she's trying her best.
Yaani unahitaji tu kuja kumpokea,
You just have to come and help her and just stand here for 2 minutes.
ukae tu dakika 2, utakabidhi mic,
You're going to just give away your mic and you're going to go sit down.
utakwenda kukaa. Tena ukiwa unashambuliwa na watafsiri wengine humu ndani,
And then other translator will try to attack you as you're translating.
utasema siwezi haya mambo.
You're going to say, I'm not doing this.
Lakini kuna gift ndani ya binti yetu.
But we, hallelujah.
Makofi kwa Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunasema makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7.
Genesis 2 verse 7.
Sikiliza.
Now the Bible says, listen to this, guys. The Bible says, then the Lord God formed the man of dust from the ground and breathed into his nostrils.
Aha. Sikiliza. Aha. Akapulizia pumzi yake Mungu ndani ya pua za mwanadamu, lakini mwili body.
So the breath of life, and the man became a living creature.
Ule mwili uliokuwa mavumbi. Unasikiliza?
The body that was in dust before,
Baada ya kupuliziwa pumzi
after breathed into the nostril by God himself,
na Mungu mwenyewe, ndio ukapokea uzima.
that is how it became alive or received life.
Umeona alipulizia pumzi.
You see that he breathed into that breath that he breathed into
Hiyo pumzi aliyopulizia ni roho ya spirit ndogo.
was the spirit with small s.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Hebu tuangalie kitabu cha James sura ya pili 26.
Let's look at book of James chapter 2 verse 26.
26, 26. Very good. Genesis 2:7 tumemaliza kusoma, sasa ni James 2:26.
James 2 verse 26.
Sikiliza tena.
Now listen.
Again, James 2:26.
James chapter 2 verse 26, the Bible says, for as the body apart from the spirit is dead, so also faith apart from work is dead.
Aha. Sasa shika kale kasehemu ka kwanza tu, au kasehemu ka kwanza.
Now please pay attention to the first part of this reading.
Kanasemaje tena?
What does it say again?
Sikiliza.
For as the body apart from the spirit is dead,
Kwamba mwili ukiachana na ile pumzi, spirit ndogo,
that when the body is apart from the spirit, the small s, is dead.
umekufa. Kwa hiyo ile pumzi anapulizia Mungu
So when the breath of God breathes,
inakupa kwanza roho ya herufi ndogo
give you the spirit with a small s,
ambayo ni uhai wa kupumua.
which is life that you breathe.
Lakini kitu cha ajabu,
That the most amazing thing is
kwa sababu imetoka kwa Mungu hiyo pumzi,
that because that spirit is from God,
inakuja na vichembechembe vya kuhusu Mungu.
it comes with God himself.
Ndio maana kila atheist
And that is why every atheist
anayesema hakuna Mungu anapambana na nafsi
who says there is no God, he fights with the spirit.
hiyo hali ambayo alipuliziwa alipokuwa anaumbwa.
He fights with the spirit that God breathed into him when he was born.
Inamwambia Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo.
That spirit says there is God, there is God, there is God.
Ukifanya uchunguzi,
If you do research,
the research will tell you,
it tells you,
the research will tell you kwamba hawa wasioamini kwamba kuna Mungu
the research will tell you that those atheists who believe there is no God,
huwa wanapambana sana. Kuna kitu kinawaambia yupo Mungu, yupo.
they always have a battle inside of them that tells them there is God, there is God, there is God.
Haleluya! Hebu mpigie Mungu makofi kwamba yupo Mungu.
Hallelujah. Now clap for God that there is God. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo, kwa sababu ya hiyo roho ndani yako
Now, because of that spirit that is inside of you,
inakuwa imeweka uhai ndani ya mwili,
that brings life inside of you,
kunakuwa pia na soul yako au nafsi yako imeumbwa na Mungu,
there is also a soul that has been created by God,
halafu kunakuwa na roho sasa ambayo ina lazima itoke kwa Mungu, hiyo ni nyingine.
and there is also a spirit that is from God. There is another spirit.
Sasa vita inakuwepo hapa,
Now, this is where the battle starts.
mwili unapambana na roho.
Your body fights with your spirit.
Ukiokoka kwa kawaida, hiyo vita
When you're born again, normally, that battle
Huwa wanakaribisha majeshi zaidi.
It invites more soldiers of war.
Haujanielewa?
You do not understand me.
Ukiwa hujaokoka, hujasikia vita vizuri inayopambana na mwili.
When you are not saved, you don't have any battle at all. You just fight with your own body.
Ukiokoka, shetani anaongeza majeshi,
But when you're born again, devil brings more and more war of enemies.
unaanza kusikia vita zaidi,
That you feel more battles against you.
kwa sababu mwili unapambana na roho.
Because your body is fighting with your spirit.
Roho
Your spirit that God breathed into you
uliopuliziwa na Mungu inamtaka aliyepuliza.
wants the one who breathed into you.
Nasema tena, roho
I say the spirit
iliyopuliziwa na Mungu ndani yako
that God breathed into you
inamtaka aliyeipulizia.
wants the one who breathed into you.
Mwili unataka mambo yake.
Your body wants its own thing.
Kwa hiyo usipokuwa na guardrail,
So therefore, if you don't have a spiritual guardrail,
ni rahisi sana kuutii mwili.
it's very easy for you to obey your body.
Unanisikia watu wa Mungu?
You guys hear me?
Unanisikia watu wa Mungu?
You guys hear me?
Kwa hiyo kukumalizia sasa.
So just before I finish, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya. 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 Huu mwili una complications tatu.
This body has three types of complications.
Unasikia?
Are you guys hear me?
Huu mwili
This body
una complications hizo.
have three types of complications.
Ndio maana vita yake ni kubwa.
And that is why the battle is fierce.
Tuziangalie hizo haraka haraka tu.
Now let's look at those battles.
Ya kwanza inatoka kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 41.
The first one comes from the book of Matthew 26:41.
Narudia tena, Mathayo 26
I repeat. Matthew
mstari wa 41
26:41
na Warumi sura ya 7
and Romans 7
mstari wa 19
verse 4, 19 up to 25.
mpaka 25. Lakini hebu tusome Mathayo.
Let's read Matthew 26 verse 41.
Sikiliza inavyosema.
The Bible says, watch and pray that you may not enter into temptation.
Aha.
The spirit indeed is willing, but the flesh is weak.
Aha. Complications ya kwanza.
That is the first complication.
The body is weak.
Mwili wako ni dhaifu.
Kwa hiyo ya kwanza ni the weakness of the body.
The first one ni udhaifu wa mwili wako.
Mwili una madhaifu mengi sana.
Your body has lots of weaknesses.
Hatuna muda wa kusoma kila kitu, lakini kumbuka ya kwamba mwili una madhaifu mengi.
We don't have time to read everything, but just remember, your body has a lot of complications.
Si ni kweli, Ruta?
Is that true, Brother Ruta?
Lots of weakness in your body.
Mwili wako una madhaifu mengi.
Your body has what weaknesses.
Mwili wako una madhaifu mengi.
Hiyo ni shida ya kwanza, ni complication ya kwanza.
That is the first complication you have.
Na inasumbua sana.
And it's troubling a lot.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Complication ya pili
The second complication
inaitwa lust of the flesh.
inaitwa tamaa ya mwili.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 5
The book of Galatians chapter 5,
mstari wa 16 na 17.
verse 16 and 17.
Hatutasoma, utaandika tu.
We are not going to read, just please write it. Write it out.
So nakumbuka inavyosema,
Do you remember what it says?
your flesh lusts against the spirit.
Mwili wako unapambana na roho yako.
Unatamani,
Unatamani.
unapambana, ndio nasema hivyo. Lust. Hebu tusome, tuondoe, tupunguze mambo fulani machache hapo. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Nasema walk.
Galatians 5:16.
Nasema walk in the yeah.
But I say, walk by the Spirit, and You will not gratify the desire of the flesh.
Walk in the spirit, tembea katika roho. Unasikia version nyingine inasema desires, nyingine inasema lust. Tuko pamoja?
Yes. Are we together?
The desires of the flesh, lust of the flesh. Kwa hiyo complication ya pili
So the second complication
ni tamaa au lust of the flesh.
is the desire of the flesh.
Na tumeiona kwenye Biblia, si ndio?
And we see that in the Bible, right?
Kwa hiyo tukumbushane, ya kwanza, complication ya kwanza ni nini?
So the first complication is what?
The weakness of the body.
The desire of the body, right?
Sawa? Alafu ya pili ni nini?
And the second one is what?
The lust of the body, of the flesh.
The desire of the flesh.
Si tuko sawa pamoja, eh?
Are we together now?
Unaona hizo mbili zilivyo hatari sana.
Now you guys see how dangerous these two things are.
Ya tatu sasa
The third thing,
tunaisoma katika kitabu cha Wagalatia hiyo hiyo,
we read in the same book of Galatians, the same verse.
mistari hiyo hiyo, tumalizie kusoma tu.
Let's just finish.
Ehe, endelea.
Verse 17. For the desire of the flesh are against the spirit, and the desire of the spirit are against the flesh.
Aha. Aha.
For these are opposed to each other, to keep you from doing the things you want to do.
Aha. Aha. Sikiliza, continue to mpaka 21.
But if you are led by the Spirit, you are not under the law.
Aha. Aha.
Now the work of the flesh are evident.
Sikiliza tena, the what?
The works of the flesh are...
Ya tatu ni the works of the flesh.
The third one is the works of the flesh.
Kiswahili inasema nini? Ndio inasema hivyo, si ndio?
Yeah?
Si ndio?
Yes. The work of the flesh.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Tunakaribia kumaliza.
We are almost done.
Nimesema tunakaribia kumaliza.
I say we are almost finished.
Mpigie Mungu makofi mara moja.
Now clap for God.
Mpigie Mungu makofi tena.
Hallelujah. Clap for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tumeona ni tatu.
So we see that three.
Ya kwanza, the weakness of the body.
The first one is the weakness of the body.
Ya pili, the lust of the body of the flesh.
The second one, the desire of the flesh.
Ya tatu, the works of the flesh.
The third one is the kazi ya mwili. Matendo ya mwili.
Tuko pamoja?
Are we all together?
Sasa kila mmoja hapa tunaweza tukachukua muda kujifunza,
Therefore, it will take us a lot of time if we learn everything.
lakini wewe yashike tu
But I want you to claim all these things.
kwamba hayo ndio vita vyako.
That these are your battles.
Sasa tumaliza kusema kwamba
So let's finish by saying,
ili uweze kutembea na Mungu vizuri,
in order for you to walk with God righteously, every single one of us in here, I say every one of us,
mtu yeyote humu ndani, nasema mtu yeyote, unahitaji hizo kuta tatu, kuta tano.
you need all those five guardrails.
Unahitaji kuta tano.
You need those five guardrails.
Tukasema ya kwanza ni nini?
We said the first one is your salvation.
Wokovu wako. Ukichukua wokovu, wokovu ulio sahihi,
If you take your salvation, the right salvation,
tayari huo ni ukuta wa kwanza.
that is the first guardrail.
Kwa hiyo huo ukuta au hiyo fence, kabla mchungaji hajakwambia chochote,
Therefore, that guardrail, or that is fence, before the pastor tells you anything,
unasikia kila ukitaka kufanya dhambi
you feel before you do any sin, you remember that you say, am I born again?
unasema lakini si nimeokoka. Si ndio jamani?
Is that right?
Si ndio jamani?
Is it not right?
Kwa sababu ambaye hajaokoka
Because whoever is not born again, they never ask themselves, is that true?
huwa hajiulizi. Si ndio? Akitaka kupiga anapiga.
If they want to do whatever, they just do it.
Akitaka kuiba anaiba.
If they want to steal, they just steal.
Akitaka kudanganya anadanganya.
If they want to lie, they just lie.
Yaani hasikii vibaya kwa sababu hana wokovu wa kweli.
They don't feel bad. Because they don't have true salvation.
Mnanielewa?
You understand?
Mnanielewa?
You guys understand me?
Kwa hiyo wokovu ni guardrail ya kwanza, inakusaidia kujikumbusha, siwezi kufanya hivi kwa sababu nimeokoka.
So therefore, salvation is your first guardrail that helps you to remind you that I cannot do this because I'm born again.
Siwezi kufanya hivi kwa sababu nimeokoka.
I cannot do this because I'm born again.
Na siwezi kusema hivi kwa sababu nimeokoka.
I cannot say this because I'm born again.
Na siwezi kumchukia hivyo kwa sababu nimeokoka.
And I cannot hate this person because I'm born again.
Na siwezi kuiba kwa sababu nimeokoka.
And I cannot steal because I'm born again.
Ila nikipoteza wokovu, waume za watu,
But if I lose my salvation, or people's husbands,
naipenda hiyo.
I love this one.
Wengine mnapata kubaridi.
Oh, some of you guys got a little cold, chill.
Narudia tena, wokovu ukiwa sio wenyewe,
The little chill in your body. But if the salvation is not real,
ukawa ule ambao umefundishwa, ukawa ni ule wokovu ambao umefundishwa
it's the salvation that you have been taught,
na mchungaji mkavu.
but you've been taught by a dry pastor.
Anasema mchungaji mkavu
I say a dry pastor That who speak in tongues, but he's dry more than those maize.
ambaye lakini mkavu kama muhindi wa Usama. Wokovu huo, ukiona mume wa mtu umempenda,
That type of salvation, if you see somebody's husband and you like them, you swipe them.
amemezwa.
Oh, you swipe them.
Sema
Say, that is very hard.
ngumu hiyo. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Sasa Mungu atusaidie sana.
I'm just saying, may God help us.
Wokovu wa kweli, ukimwona mke wa mtu
The true salvation. When you see somebody's wife or somebody's husband,
au mume wa mtu, wokovu unakuambia huyu ni mume wa mtu, huyu ni mke wa mtu.
your salvation will tell you, it will tell you this is somebody's wife, this is somebody's husband.
Niwe mwangalifu hapa, kwa sababu nina mwili.
I need to be careful here because I have a body.
Mwili unamtaka kwa sababu amejaajaa,
My body wants him because he's built.
anainua vyuma lakini hana kazi.
He lifts up weights, but he doesn't have a job.
Wapiga kazi
Those who work,
ni kazi kumkuta amejaa sana,
it's very hard to find them all built.
hata muda wa kwenda gym unakuwa kazi.
Even time to go to the gym, they don't have time for that.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Simaanishi kila aliyejaa ni mwizi,
I'm not saying everybody who's built is a thief.
lakini kadhaa,
But I'm telling you, but he has,
I know umechanganyikiwa.
but
Namaanisha kadhaa.
I'm saying few of them.
Yeah, kadhaa.
Few of them.
Yes, some of them.
Some of them.
Kadhaa.
Some of them.
Nasema kadhaa.
I'm saying some of them.
Mungu atusaidie sana.
May God help.
Utamalizia.
You're going to finish that yourself.
Mungu atusaidie sana.
Few of them. May God help us.
Kwa hiyo wokovu sasa, ukiwa guardrail ya kwanza,
So your first guardrail is your salvation.
guardrail ya pili, mchungaji kabla hajaingia, ni Roho wa Bwana.
The second guardrail, before the pastor comes in, the Spirit of God, I said the Spirit of God,
Nimesema ni Roho wa Bwana. Wokovu usiokuwa na Roho wa Bwana
the salvation that does not have the Spirit of God will trouble you a lot.
utakusumbua sana, kwa sababu unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu
Because you need the power of the Holy Spirit
kukusaidia pale usipoweza,
to help you where you are not able
kabla mchungaji hata hajaja.
before even the pastor comes in.
Na mara nyingi Biblia inasema wokovu ukiingia unabidi uombewe na Roho wa kunena kwa lugha aingie.
And most of the time the Bible says, when the salvation enters, you must be prayed on, and the Spirit must come inside of you.
Kuna utofauti kati ya mafundisho kwamba Roho ameingia tu moja kwa moja.
There's a difference. There's a difference. There's the teaching that tells you the Spirit just comes inside of you.
Ni kweli Roho anakuwa ameingia,
It's true that the Spirit comes,
lakini lazima ile version nyingine ya kunena kwa lugha.
but it's true, but you've got to have another version of speaking in tongues.
Sasa nitakuchanganya hapo watu wengine.
Then I'm going to confuse some of you.
Ngoja nikuacha kwanza hapo.
Let me leave you alone for a minute.
Sasa inakuja guardrail ya tatu,
Then comes the third guardrail, and that is your pastor.
ni mchungaji. Biblia yako inasema nini?
The Bible says what?
Nitawapa wachungaji
The Bible says, I'll give you the pastor who comes from my heart, who will teach you the truth.
wanaotoka kwenye moyo wangu, watakaowafundisha kweli yote. Wachungaji wanaotoka wapi?
The shepherd comes from where?
Sio wanaojizaa tu kutoka Columbus,
Not the one who birthed themselves here in Columbus.
sio wanaozalishwa na magrupu ya watu. Jamani, mchungaji nani awe mchungaji?
I'm just saying the pastor who are not birthed by the group of people.
Najua mmenisikia, narudia tena. Sio mchungaji ambaye wanakusanyika kikundi wanasema hey, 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 nani awe mchungaji sasa?
I know you heard me. Not the type of pastor that people get together and then they just look and say, who is going to be our pastor?
Nani awe mchungaji? Hallelujah.
Who is going to be our pastor?
Alafu wanamkavu wanasema mimi nitakuwa mchungaji.
And then the one of them say, ooh, I'm going to be the pastor.
Alafu anapiga kidogo shantantantan.
And then they just pretend, cha, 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 cha.
Hapa na utu jamaa, mnaona mimi mchungaji?
And you say, you see, I'm the pastor.
Amepiga shantantantan. Amepiga shantantantan.
I can speak in tongues, da, da, da.
Lakini shantantantan kavu kama muhindi wa Msama.
But that spirit speaking in tongues is so dry, just like maize.
Leo nampilisha kugumu sana.
Leo,
Bwana tusaidie sana.
may God help us.
Pigia Mungu makofi.
Clap for God, clap for God.
Sema pigia Mungu makofi.
I say clap for Jesus.
Haleluya. Kwa hiyo aina ya tatu ya ukuta
Hallelujah. So the third type of guardrail is your shepherd or your pastor.
ndio hiyo ya mchungaji. Nitakupa ya 4 na ya 5 na ya 6.
I will give you the fourth, fifth, and sixth.
Lakini mpaka hiyo ya tatu
But after the third one, once you hold fast to those three,
ukizikamata vizuri, unaweza ukategemewa kwamba wokovu wako unaenda vizuri.
you can be assured that your salvation is going the right way.
Na wewe mwenyewe unasema hapa tena nikitetereka,
You can say to yourself, even if I fall,
wokovu nilionao kwanza utaanza kunishitua.
the type of salvation I have will remind me.
Halafu Roho naye tena Ataanza kunishitua.
And the Spirit of God will remind me.
Alafu mchungaji yule niliye naye ambaye huwa anaonaga vitu katika roho,
And the pastor who sees things in the Spirit,
Pastor Nnunu ana tabia fulani hivi.
Pastor Nnunu has certain behavior tendency.
Siku moja nilikuwa nasikia njaa usiku, tumefunga,
One time I was feeling hungry in the middle of the night. We were fasting, but I had to take medicine.
lakini na dawa inabidi ninywe. Nikasema ngoja nile chakula kidogo hapo ninywe dawa.
I said, I'm just going to eat a little bit so I can drink medicine.
Amesinzia fofofo.
Now she was fast asleep.
Alafu akashtuka usiku.
Then she woke up in the middle of the night.
Akasema nimeota ndoto.
She said, I had a dream
Kama vile si ulienda kula sijui.
that you went to eat.
Nikamwambia mama usinizoee.
I said, Mama, leave me alone, leave me alone.
Haleluya. Hao ndio wachungaji unahitaji.
Those are the type of pastor or shepherd you need.
Yaani wewe ukiona una mchungaji ambaye wewe unakomba unakwenda tu na yeye hajui chochote.
That if you have a pastor that you just go and they have no idea.
Unakomba na yeye anakubariki tu.
You just do whatever and they just bless you.
Unapigia vijana wa watu wanakubariki tu.
You just do that and they just bless you.
Leo nimekupitisha kwa nguvu sana, pole sana. Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Nimesema unakwenda tu.
You just go and the pastor blesses you.
Mchungaji anakubariki tu. Akiangalia na sadaka yako
They can look at it, they get your offering, you're okay.
uko vizuri. Uko vizuri. Hiyo ni hatari sana.
You're okay. That is dangerous.
Nimesema hiyo ni hatari sana.
I said that is dangerous.
Sasa inakuja guardrail ya nne
Then comes in the fourth guardrail,
ambayo ni neno la Mungu.
which is the Word of God.
Usipokuwa na neno la Mungu
If you don't have the Word of God,
umepungua nguvu ya ukuta wako.
you do not have power on your guardrails.
Umepunguza nguvu ya ukuta.
You remove the power of your guardrails.
Lazima uwe unasoma neno.
You must read the Word of God.
Wengi sasa huku na hizi tatu za mwanzo,
Most people have those three, the first three things.
ikifika ya nne tutapungua.
When it comes to number 4, we are lacking.
Fanya kazi na siku na kazi tatu, utasoma Biblia saa ngapi?
You have 3 jobs. When are you going to read your Bible?
Na mortgage, na bills, na watoto.
You have a mortgage, you have bills, you have children,
Nitakusoma ya nne lakini amesema gari.
you have a car note.
Nitakusema aina ya mume ulionaye lakini ngoja niache.
Well, I want to talk about the type of husband you have, but I'm going to leave that alone.
Ngoja niishie hapa tu.
Let me just stop right there.
Hizi zikikanyaga vizuri
When you have those 3 things or 4 things,
na vibarua barua vya disconnection vikiwa vinatokea tokea.
and you have this type of jobs or tender that are just happening to you, you guys know the type of jobs I'm talking about.
Si mnavijua jamani? Vile vibarua vinasema termination sijui.
The one that's a termination,
Huwa navipanga pale nyumbani kwangu.
they are like right there.
Watu wanacheka na aibu. Mimi huwa nasemaga ukweli.
I tell the truth, I shame the devil.
Lakini wanazipanga pale.
I line them up.
Anaziambia your days are numbered.
I say your days are numbered.
Siku zako zimehesabika.
Your days are numbered.
Iko siku kila kitu kitakuwa kinalipwa automatic.
There is one day, everything going to be paid automatically.
Hakuna bili itakanyaga nyumbani kwangu.
There will be no bill that enter my house.
Na wewe nakuombea kwa jina la Yesu.
And I pray for you in the name of Jesus.
Siku moja bili zako zote zitakuwa automatic.
That one day, that all your bills will be automatically paid.
Maanake Bwana atakupa pesa ndani ya akaunti yako ya kutosha kiasi ambacho hutaogopa bili yoyote katika jina la Yesu.
Because God will give you money in your account. Enough money that you will never be afraid of any bill in the name of Jesus.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Mungu akuinue sana.
May God lift you up.
Mpigie Mungu makofi katika jina la Yesu.
Clap for God in Jesus' name.
Kwa hiyo neno la Mungu linakuwa ni guardrail ya nne.
So the word of God become your fourth guardrail.
Usikubali kwenda bila kusoma neno.
Don't allow yourself to go without reading the word of God.
Usikubali kusimika mizizi yako ndani ya neno.
Do not let yourself not have the full word of God inside of you.
Kuna wakati unakuwa mchungaji haonekani,
There is a time where the pastor is not there,
wokovu wako hauna nguvu tena,
and your salvation is not as strong as it was,
na bado unashindwa kupata nguvu kwa mchungaji pamoja na roho ambayo unataka upate,
and you're not able to get strength from your pastor and the spirit that you want,
lakini unasikia lile neno ulilolisoma
but you remember or you recite the word that you read,
linarudishwa na Roho Mtakatifu.
that the Spirit of God brings to you.
Kila ukipata hofu linasema usiogope,
Every time you have fear, the word of God said, do not fear.
niko pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na wewe, nitakupigania, kwa sababu ulisoma neno.
I am with you. I will be with you. I will fight for you. Because you read the word.
Lazima tusome neno, watu wa Mungu.
We must read the word of people God, in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Ya nne, no ya tano.
The fourth one, I mean the fifth one, and I'm going to stop there.
Halafu nitaishia hapo. Ya sita Jumapili ijayo.
The next one will finish next week.
Kwa sababu nataka kuhubiri tena Jumapili.
Because I want to preach again next week.
Na nimwambia Pastor Nnunu nahubiri Jumapili ijayo.
And I told Pastor Nnunu I'm going to preach. She's going to preach next Sunday.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Nikiwa nasogeza sogeza mbele, napata nafasi ya kuhubiri mara nyingi.
When I keep pushing it forward, I get to preach again and again.
Si ndio jamani?
It's not the truth, guys.
Wakati tukimpatia hapa ndugu yangu pale aweze kuwa na hubiri,
If we give Edward a chance to preach over here,
aweze kuwa anataka kuhubiri kila Jumapili.
he's going to want to preach every Sunday.
Si ndio?
It's not the truth.
Nimesema si ndio jamani?
It's not the truth.
Ya tano nataka tuisome sasa.
The fifth one, I want us to read because it's really good.
Maana ni tamu sana. Haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya.
I say hallelujah.
Nimesema haleluya.
I say hallelujah. That's it.
Nawapenda sana sauti zenu.
I love your voices.
Zina furaha na kaumbea kidogo.
Your voice have joy.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Tumalizie sasa ya mwisho.
Let's finish the last one.
Hii guardrail
This guardrail
inaitwa proper friends and family
is called proper friends and family.
au godly friends and family
Or another word is godly friends and family.
au matured family and friends.
Or another word is matured friends and family.
Kwa nini ni matured?
Why do I say matured?
Kwa sababu kama sio matured watakuwa ni hatari.
Because if it's not matured, it will be very dangerous.
Guardrail ya tano
The fifth guardrail
ni strong or stable or matured family of and friends.
is rafiki walio na hekima.
Ni marafiki ambao wamepevuka kiroho.
The friends who are mature spiritually.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nimesema Mungu atusaidie sana.
I said, may God help us.
Ngoja nikuonyeshe aina ya marafiki na wapenda.
Let me show you the type of friends I like.
Natamani na wewe wapate hapo tumemaliza.
I pray for you get the same type of friend and we're going to finish.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya.
I say hallelujah.
Na kuombea upate marafiki hawa.
I pray so you may get the same type of friend.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 13.
The book of Daniel chapter 3 verse 8 to 12.
To 13.
There's no 13.
Daniel chapter 3.
Oh, sorry. Daniel chapter 3 verse 8 to 13.
Usisome kwanza.
Okay.
Lakini tunaanzia kwanza na Daniel chapter 1 verse 6.
But we're going to start first with First Daniel chapter 1, verse 6.
Chapter 1 verse 6. After Rukia chapter 3
And then we're going to jump to chapter 3,
verse 8 to 13
verse 8 to 13,
and then 16 to 19.
and then 16 to 19.
Alafu tumemaliza.
And then we're going to finish.
Hao ndio marafiki naowataka.
These are the type of friends I like.
Hebu tusome Danieli sura ya kwanza mstari wa 6.
Let's read Daniel number 1, verse 6. Daniel chapter 1, verse 6.
Are you there? Are you there?
Are you there?
Sikiliza.
The Bible says, among these were Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah of the tribe of Judah.
Aha. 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 Sikiliza sasa kwa majina ya kawaida. Alikuwa ni Daniel na vijana wake Shadrach, Meshach na Abednego.
Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah.
Ukistudy haya majina ya Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego,
If you study these names,
ni majina ambayo walikuja kupewa baadaye,
they were given later on.
ambayo yalikuwa na mengine na majina ya miungu.
Some of them were given the ancestral God.
Lakini hapa mwandishi aliyekuwa anamsoma ananiambia
But the Bible, when I read this, the writer says
kuna ungangari ukiwa nao ndani ya Mungu,
that there is a type of strength you have in God
hata ukipewa jina la namna gani,
that the type that even if you're given a certain type of name,
sijui limepitishwa kwa mizimu,
it doesn't matter whether the
Ancestral spirit, kwamba sio jina la hilo ni la babu fulani alikuwa mchawi,
Ancestor spirit gave you. It doesn't matter whether your grandfather was a witch.
likitua kwa mwamba wa kiroho
When he entered the powerful woman of God, he will not change you.
halikubadilishi. Nasema halikubadilishi.
He will not change you.
Shadrach, Meshach na Abednego walipewa majina ambayo yalikuwa ni ya miungu miungu,
Shadrach, Meshach, and Abednego were given the ancestral names,
lakini miamba ile haikubadilika.
but those names were not changed.
Unasoma habari sasa pale, hebu tusome kidogo sasa, sura ya 3, alafu tunamaliza.
Now you read about the story. Let's read a little bit. Chapter 3. And then we're going to finish.
Mwambie mwenzako this is it.
Tell your neighbor, this is it.
Mama anaongezea, hata wakikubadilisha jina,
Mother here add, even if they change your name.
kwa sababu ndani yako kuna chuma cha Mungu,
Because inside of there is the iron of God.
kuna chuma cha Mungu kilichopita kwenye moto.
There is the iron of God that was burnt, went through fire.
Hata wakikubadilisha jina halifanyi kazi.
Even if they change your name, it will not work.
Unaanza kukata ndimi.
You start speaking in tongues.
Relalamando katalabaya ikatalamandelebokuso ketolabaki talanamandelebo, katika jina la Yesu Kristo, kila nguvu za kuzimu zinazonifuatafuata ninatuma moto, ninazuia kwa jina la Yesu, ninazuia kwa jina la Yesu.
That's it. Hallelujah. In the name of Jesus. Every power from hell that is following me, that I'm sending fire, block in the name of Jesus. Block in the name of Jesus.
Majina ninayopewa na wachawi ninayakataa kwa jina la Yesu, ninayakataa kwa jina la Yesu.
The name that will give my we are removing in the name of Jesus. We are refusing in the name of Jesus.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Fight for Jesus.
Sura ya 3 mstari wa 8.
Chapter 3, verse 8.
Sikiliza.
Now listen.
Aha.
Therefore, at that time, certain Chaldean came forward and maliciously accused the Jews.
Aha. Tulia tena, hebu aseme taratibu. Nasema tena, rudia.
Therefore, at that time, certain Chaldeans
Therefore, at that time, certain Chaldean,
came forward.
certain, baadhi,
Certain,
mpaka wameandika
even they even write it down. They wrote it out.
certain,
Certain Chaldeans,
watu fulani baadhi, lazima hata maradhi zako wawe certain.
it has to be certain.
Kuna sifa hapo.
There is a characteristic here.
Nakwambia kuna sifa hapo.
There is a characteristic here.
Chaldeans.
Chaldeans.
Hebu endelea.
Certain Chaldeans came forward and maliciously accused the Jews. They declared to the king Nebuchadnezzar.
Hawa walikuwa ni certain Chaldeans accusers.
These were accusers, Chaldeans.
Continue.
They declared to King Nebuchadnezzar, O king, live forever.
Aha.
You, O king, have made a decree that every man who hears the sound of a horn, pipe lyre, trigon, harp, bagpipe, and
Ishi hapo hapo. Ishi hapo hapo. Hawa baadhi ya wa Chaldeans
these certain Chaldeans,
accusers waliconspire na mfalme
they are accusers. They conspire with the king.
kutaka kuwakomesha
Want to give these Jews,
certain Jews,
to give certain Jews,
certain Chaldeans
certain Chaldeans,
wanawashughulikia certain Jews.
accused certain Jews.
Ukisikia certain ni watu ambao sio wa kawaida kawaida,
When you hear certain, you know these are not normal people.
ila katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa mwili.
There could be in the spiritual realm or physical realm.
Wakamwambia mfalme, si ulisema haya na haya na haya?
They told the king, you say this and this and that.
Wakasema kuna certain Jews
They say there are certain Jews.
hawakutii neno lako,
They don't obey your word.
hawakukubali.
They don't accept.
Yule mfalme, Biblia inasema akakasirika,
The Bible said the king was angry.
alikasirika kweli kweli.
He was very angry.
Kwa kufupisha, akaamuru tena, wakaulizwa, wakaitwa, wakaulizwa Shadrach, Meshach na Abednego, wakaitwa,
In short, he called Shadrach, Meshach, and Abednego.
wakaulizwa,
They were asked,
hii sheria ikitamkwa tena ya kuabudu na kuinama,
when there's a decree of us bowing down in worship,
tunataka muweze kutii na mfanye hivyo hivyo,
we want you guys to obey and do exactly that.
kwa sababu vilikuwa ni vyuma vya kiroho.
Because it was a spiritual battle.
Kumbuka wanazungumzia wangapi hao?
Remember, how many people are we talking about?
Shadrach, Meshach na nani?
Lakini Biblia yako inakwambia ndio marafiki wa Danieli.
But your Bible says those are Daniel's friends.
Yanaongea Danieli akiwa hayupo.
They are speaking about this when Daniel was not there.
Hawamtaki Danieli kwa sababu ni mwamba nao.
They cannot talk about Daniel because Daniel is powerful.
Wanazungumza mambo mazito sasa.
They just speak about this.
Hebu sikiliza haya maneno.
Now listen to this.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mwambie jirani yako tunamaliza sasa.
Tell your neighbor we are about to finish.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tusome sasa ule mstari wa 16.
Let's read verse 16.
Aha.
Now the Bible says, Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said to the king.
Aha. Wanamjibu mfalme, anasema sikiliza mfalme.
Now they say, listen, king.
Yamejaa nguvu.
They are full of power.
Yanaombaga haya.
Now they pray. This guy prays.
Kama ni saa 9, kama ni saa ngapi, yanasoma neno, yanajua neno.
In the middle of the night at 3 o'clock, whatever time, they read the word. They know the word.
Aina za marafiki wa Danieli wa kujizungushia hao.
They know these are type of friends. These are type of friends that Daniel has.
Lazima ujue kujizungushia watu sahihi
You must have right friends around you in the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo. Kujizungushia marafiki sahihi.
You must surround yourself with right friends.
Yakamwambia mfalme, hebu soma sasa.
These guys told the king, here we read, Oh, Nebuchadnezzar, we have no need to answer you in this matter.
Aha. Ndio. Kwanza nakuambia hata kukujibu, hatuwezi kukujibu.
They say, even to answer you, we are not going to answer you.
Nikamwangalia Benson namuona kama ni Shadraki jingine hivi.
If you look at,
Shadraki jingine hivi. Benson.
when I look at Benson, he's another Shadrach.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya.
I say, hallelujah.
Sasa aje abadilike siku moja awe Yuda, nitamshughulikia.
Now, when he change, I will deal with him.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sema Bwana asifiwe.
I say, praise the Lord.
Tuendelee.
Oh, Nebuchadnezzar, we have no need to answer you in this matter.
Hatuhitaji kukujibu wewe mfalme.
If be so,
Kama itakuwa hivyo,
our God whom we serve
yuko Mungu tunayemtumikia
is able to deliver us from you.
ambaye anaweza kutuokoa mavyumayo,
He's able to deliver us from the burning fury furnace.
anaweza akatutoa kwenye moto uliotutengenezea,
And he will deliver us out of your hand, O king.
na atatutoa hata kwenye mikono yako mfalme.
But if not,
Na hata kama asipofanya,
be it known to you,
ujulikane leo kwako wewe mfalme
O king, that we will not serve your God
kwamba hatutatumikia miungu yako wala hatutaiabudu miungu mingine.
or worship the golden image that you set up.
Kana kama hii ndio aina ya vitu inabidi ujizungushie ndugu zangu. Usijizungushie watu ambao ikipigwa kitu moja, hey, wamekimbia.
My friend, these are the type of friends you need to surround yourself.
Umesingiziwa kidogo tu wamekuacha.
If somebody lied to you, they just leave you.
Kidogo tu kausika kaka uongo kadogo tu.
If somebody lied to you, they just leave you.
Ah, mimi simjui bwana, unajua mimi jana nilikuwa kazini bwana, nilikuwa kazini bwana.
They deny you. They deny you and say, I don't know him.
Unahitaji watu ambao ukisingiziwa wanasema ne na na ne ne na na.
You need to surround yourself with people. When they lie to you, they say, no.
Unasema hata kama wamefanya,
They say, even if she did that, there is this a woman of God.
ni mtu wa Mungu yule. Anaweza kuwa amepitiwa na mwili tuliousoma, lakini ndani yake anapenda Mungu.
They might be just, they are full of God, they love God.
Haleluya.
Hallelujah.
Jizungushe watu sahihi.
You need to have right friends around you.
Wanajulikana watu sahihi wakati wa vumbi.
You will know who are the right friend when there's a trouble.
Vumbi likipiga,
When there's a wave, the dust, you just remain in bad faces.
mnabaki na sura za ajabu ajabu. Unaangalia sasa yuko wapi? Yuko wapi Shadrach?
And then you just look for Shadrach.
Yuko Michigan, yuko wapi?
You're going to look for Shadrach. Where's Shadrach?
Haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya.
I said, hallelujah.
Nimesema haleluya.
I said, hallelujah.
Vumbi hamuonani, unatafuta wako watu wanena kwa lugha, wako watu wanena kwa lugha.
I'm telling you, when there's a dust, you cannot find people speaking tongues.
Wana maombi wangu wako wapi? Vumbi, vumbi, huoni vumbi, wako wapi?
There's dust on their eyes. You cannot see.
Haleluya.
Hallelujah.
Askari wa kweli, vumbi likipigwa hawaende kunawa uso.
The true soldier, when the dust is they will never go wash their faces.
Wanafanya fanya hivi.
They'll just say, they'll just aim and keep moving.
Wanaendelea tu. Lakini hawa wa kisasa akipigwa kidogo unasikia oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh.
But this is the new ones. When they just win comes, you will see them running away. Oh, bye-bye, bye-bye.
Wanakwenda oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh.
They will be like, oh my gosh, oh my gosh.
Wanaenda kunawa sura.
They just wash their face.
Ukiwa umeinama unanawa sura, unapigwa tena.
When you bend down to wash face, you get slammed.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Jilinde na marafiki wa namna hiyo.
Protect yourself from your friends.
Kitu ikipigwa uongo, ukipigwa mzuri, unasikia unajifanya wako likizo.
So when there's evil, They act like they're on vacation.
Unapiga simu haipokelewi.
You call, they're on vacation. They don't answer your phone.
Simama.
May you stand up, please.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Neno hili likutie moyo, likutie nguvu.
May this word encourage you. May it give you strength.
Mpende Mungu, jifunze hizi guardrails,
Love your God. Learn about these guardrails.
zitakusaidia, ni za muhimu sana.
They will help you. They are very important.
Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa neno hili, na waombea watu wako hao, uwabariki kwa utukufu wako, walinde kila mmoja wao, hata wakati tunapokuletea sadaka. Bwana, pokea sadaka kutoka kwa watoto wako hawa, ukawabariki kwa sadaka zao, hata waliojiunga nasi Facebook wanapokutolea sadaka katika madhabahu hii, gusa mioyo yao wanaobarikiwa na madhabahu hii, wakutolee sadaka katika madhabahu hii Baba, kwa jina la Yesu. Waguse watu wako Bwana, bariki sadaka zao, bariki sadaka zao, pigana na anayewaibia, hata chochote ambacho kinatazamwa na shetani wakipoteze, walinde Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Everybody say amen.
Amen.
Ukiwa umesimama, kama unaweza andaa sadaka yako tumletee Bwana. Nikushukuru wewe uliojiunga nasi Facebook, Mungu akubariki sana, na wewe uliojiunga nasi YouTube, Mungu akubariki sana. Unaweza kumtolea Mungu sadaka yako katika madhabahu hii. Bwana atakubariki. Nisizungumze mengi, lakini Bwana atakubariki katika jina la Yesu Kristo.
While you're standing, please prepare your offering. And those who are online watching us live, you can also prepare your offering and give on this altar. Those who are on YouTube or Facebook, give on this altar and God will bless you.
Tunakupenda sana.
We love you very much.
Wewe uliojiunga nasi Facebook na YouTube,
Those who join us via Facebook and YouTube,
Mungu akubariki.
may God bless you.
Tutaonana tena kipindi kijacho.
We will see each other next time.
Bye bye.